Matendo ya Mungu, kila mtu ana ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema kweli, Mungu ni mwema. Basi bila kuchosha, funga Biblia yako. Leo na maneno, Mungu amenipa maneno katika wiki nzima, na tafakari neno la utakatifu. Somo letu kusema kulinda utakatifu, kulinda utakatifu, kulinda utakatifu. Ndio letu la leo. Kwa hiyo unaweza kuandika, andika hivyo, kulinda utakatifu, kulinda utakatifu. Tunakwenda kusoma kitabu cha Walawi. Tuko tayari? Walawi sura yake ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Walawi
Sura
19 19 1 mpaka 2.
Kitabu ya Walawi 19. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Amen. Joshua 24 mstari wake wa 19.
24:19, neno linasema, Yoshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hatawasamehe makosa yenu wala dhambi zenu.
Amen. Neno Mungu nasema Mungu alimchagua Musa ili awatoe wana wa Israeli katika utumwa wa Misri. Na wakati wana wa Israeli walikipitia changamoto na shida, waliokenda kwa Musa na Musa. Musa anapanda mlimani kuuliza jambo hili limetoka wapi? Mungu anasema na Musa, alafu anaambia taifa la Israeli. Mungu akaambia Musa na Haruni, sema na taifa la Israeli wawe watakatifu kama jinsi mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulinda utakatifu, kulinda utakatifu, kuchunga utakatifu. Joshua naye baada ya Musa kutoweka, akawa Joshua akachukua nafasi ile. Anasema, anaambia watu tuwe watakatifu. Joshua anasema kama nyinyi mtakatifu. Wana wa Israeli waliabudu, walipenda sana kuabudu sanamu, na unapoabudu sanamu wewe si mtakatifu. Mungu ni Mungu wa wivu, anahitaji aabudiwe yeye, atukuzwe yeye. Anapoona unakwenda kuabudu sanamu, unakwenda kuabudu mtu mwingine, anachukizwa sana jambo hilo. Akasema kama nyinyi mtaabudu miungu ya Maamori, mimi na nyumba yangu nitamwabudu Mungu. Haleluya. Utakatifu ni kitu gani? Wiki mbili za Bible study nilifunza kwanza wiki iliyopita na leo. Nasikia mzigo sana wa utakatifu. Utakatifu ni kitu kimetengwa kwa kazi maalumu. Kimetengwa kwa kazi maalumu. Kama vile mimi na wewe, au kuumbwa kwa bahati mbaya, uwe mfupi, uwe mweupe, uwe mnene, uwe namna gani, uwe pua kama yangu tu kubwa kama ya Pekale, ni Mungu ametuumba. Kwa hiyo tujivunie katika hali hiyo, na mlengo la Mungu kuumba na mimi na wewe ili tuishi maisha ya utakatifu kama jinsi yeye alivyo mtakatifu. Jambo la utakatifu limeandikwa katika kitabu Agano Jipya na Agano la Kale, Agano Jipya mara 600. Utakatifu umetengwa kuja kumtumikia Mungu, umetengwa kwa kazi maalum ya kumtumikia Mungu. Mtakatifu, Mungu ni mtakatifu. Na ndio maana anasema iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Unaweza kujichafua, unaweza kuanguka, lakini usisahau kurudi katika utakatifu.
Ishi maisha utakatifu. Haleluya. Mfano mmoja wa haraka haraka. Mtumishi wa Mungu mmoja alikwenda kwenye maombi kwa kanisa kubwa, anakwenda kuombea kanisa. Alipokuwa akiombea kanisa, akaona maono, akaona box mbili tofauti, box moja ndogo na box nyingine kubwa, imepambwa kama zawadi. Alafu akasikia sauti ya mchungaji, katika box hizi mbili, kwa akili zako za haraka haraka, yako ni ipi? Unajua watu wakujipendelea sana. Mimi yangu ni kubwa, hii ndio yangu, ndio yako hii. Hapana, yako ni ndogo. Kwa nini? Sema hii kubwa ina mtu fulani ndani ya kanisa. Afu akaletewa sura ya mama mmoja, hata mchungaji mwenyewe hakumfahamu. Alimfahamu kwa sura, lakini hakufahamu kwa kazi anazifanya. Mama mmoja akija nyuma tu kule, makitambaa mpaka mgongoni huko, yuko pale kuomba, akiwa nyumbani anaomba, anaombea kanisa, anaombea mchungaji. Akamwambia hii zawadi ni zawadi ya huyu mama. Huyu mama anaomba kwa ajili yako, anaombea kwa ajili ya huduma, anaomba ili kanisa liishi katika maisha ya utakatifu, na hii ndio zawadi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unafanya hivyo kuombea kanisa? Unaombea watu wa kanisa? Unaombea viongozi wa kanisa? Au unajiombea mwenyewe? Asijui, usinipe jibu. Jibu jipe mwenyewe. Mungu mwenyewe mtakatifu anakujua. Kwa tuishi maisha utakatifu. Mtu mtakatifu ni mtu mwenye kuogopa dhambi, na ndiyo anaweza kutenda dhambi. Tuko chini ya jua, ndiyo kutenda dhambi, lakini ni mtu achunguze maisha yake. Leo ndani ya makanisa kumejificha hao watu, hata kwenye vyombo kupiga vyombo, hata watumishi wa Mungu. Tulikuwa hapa, mtumishi wa Mungu Shukuru akatuambia mfano mmoja wa mtumishi anaitwa Bishop. Alikuwa Bishop. Bishop ni mtu analinda makanisa miaka 6, 7, 10 mpaka kuendelea. Ni mtu anafunza watu maneno ya Mungu, ni mtu anaelekeza watu katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini anamwambia kwamba mimi navyoelewa Biblia na utumishi wangu kwa miaka mingi mpaka kufikia cheo cha bishop, najua kwamba hakuna mtakatifu. Mtumishi na nukuu ni hivyo? Alisema hivyo.
Ndio hivyo.
Wakaanza kubishana na mtumishi wa Mungu. Sema nakwambia, akatoa mavesi. Eti hakuna mtakatifu chini ya jua. Je, na nyinyi mkutano mkubaliana kwamba hakuna mtakatifu duniani? Mnakubali jambo? Hakuna mtakatifu?
Watakatifu wapo.
Wapo. Sasa yule anasema eti hawapo. Ubishane naye. Na anasoma Biblia, anasoma maandiko. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watakatifu inasema wanafurahiwa na watakatifu waliye duniani. Wapo. Wapo vipi? Wanatengeneza maisha kila wakati, anaangalia ni wapi nimekosea, mangapi nimesema, labda katika kuongea kwangu nimemkwaza fulani, Mungu nisamehe. Anapiga hata simu, mama Ali, vilikuwa pale tumekwaza, Mungu nisamehe sana. Na watu wanaitwa mataifa wajinga. Ile ni mjinga sana. Mama Ali, mtukane, unaomba msamaha au una akili wewe kijuujuu kabisa. Lakini mama anasema mjinga, mjinga ni wewe. Yeye anatafuta ushirika na Mungu, anataka kuishi maisha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta ushirika wake na Mungu, anatafuta ushirika na Roho anaitwa ni Roho Mtakatifu, anakaa kwa watakatifu. Leo tunaingia makanisani, tuna vinyongo na watu, tunaingia makanisani ni kutetana, chuki, fitina. Wewe ndio mzuri sana, uko kiroho sana zaidi ya wengine, kazi yako kuhukumu wengine, wewe unajua maandiko sana. Hakuna mwenye kujua, anaojua ni Mungu peke yake. Utakuta mtu mkusema anapoongea, anakuhubiri, kufundisha, hata kuomba, ni maneno tu ya kujiinua inua, ya kujisifusifu, utashushwa. Kulikuwa mtu mmoja, mfano mmoja, kitabu cha Luka, Mfarisayo na mtoza ushuru alipanda mlimani kuomba. Watu wengi wako kule mtoza ushuru, akawa anaomba mtoza ushuru maombi ya kujitapa, mimi nafunga sana, mimi.
Natoa sana, si kama huyu mfarisayo, si kama huyu mtoza ushuru. Mtoza ushuru ni mwizi, ni bandi, anaibia watu. Lakini mtoza ushuru alinyenyekea akimwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe, unisafishe, siwezi kuangalia kujua maana mimi mchafu. Wasomaji Biblia wanajua hili. Nani alitoa majibu kule mlimani au kwenye hekalu? Nani alitoa majibu? Kwa nini alitoa majibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wa Kristo, tuwe na hali ya kujitambua, kujua nimekosa. Kuna mtu anaweza kufanya kosa, dhambi, lakini bado nabisha tu, sijafanya dhambi, sijafanya makosa. Na kweli kuna ushahidi, lakini bado nabisha tu. Wewe wananizingizia, wanifanyia hivi. Wewe si mtakatifu. Mtakatifu ni mtu anajiangalia kila wakati. Hakuna mtu anakuona, ndio, hakuna mtu ananiona, lakini yupo Mungu anakuona unayofanya, na kila ukifanya kinarekodiwa, kinaandikwa, na siku ile hukumu utatoa hesabu. Papa Gasto, ulifanya hivi, ulifanya hivi, nenda chukua taji hii uko okay. Lakini mabamba, niliomba sana, niliomba mapepo, nilifanya hivi, sikujui bwana, pita jehanamu. Tulinde utakatifu. Mama linda utakatifu, baba linda utakatifu, kijana linda utakatifu. Tusiwe na haki za usanii. Msanii ni mtu anafurahisha watu, akimaliza kujukwaa anafurahisha watu, akitoka yanaisha. Maisha utakatifu hata nyumbani uyalinde, kazini uyalinde, safarini uyalinde, mahali popote linda maisha utakatifu, na ndipo ndio ufunguo wa kumwona Mungu. Haleluya! Huo ndio ufunguo. Utakatifu si cheo, utakatifu si kutoa sana, utakatifu si bidii sana. Yule babamba achelewagi, anaheshimu sana kuingia kanisani, anaheshimu sana maombi, anasema kwa lugha, kitambaa mpaka mgongoni, hata mtoto anageuza kabisa kama kamera, anapiga hivi, haleluya. Oh, shakara bashike bibi kikaka. Ura basina ra wewe. Hey, sema Yesu yuko hapa. Lakini mkute mambo nyumbani huko, amheshimu hata mume. Kwa pesa, kwa pesa ayo kiroho. Kimwili sana. Mkute huyo baba anafundisha, pofu mpaka hapa. Lakini mkute mitaani ubishi wa kwanza. Anajua dola zaidi ya aliyotengeneza dola. Utakatifu ni zaidi ya hayo. Zote ni kanuni, lakini kanuni iliyokuwa kubwa ni kuishi maisha utakatifu. Napenda kuongea sana jambo hili. Wamama wana mzigo mkubwa sana. Wanaficha siri nyingi sana. Tukianza kuuliza kuuliza kuna mama hapo tukwambie shida zao. Kizo mwenyewe nyumbani huko. Mama ajui hata account pesa ngapi ya mshahara wa mume wake. Ajui pesa inakwenda vipi. Ajui na projet Afrika. Ajui. Lakini akiwa mambo ya kiroho ni mtu wa kiroho sana. Nikwambie mpendwa, hautamuona Mungu. Hautamuona Mungu. Unamchukia ndugu yako pasipokuwa sababu. Unamsengenya kumkalia vikao. Wewe si mtakatifu. Wewe si mtakatifu. Mtakatifu ni mtu anajitambua na kujielewa. Tukiangalia mfano wa Daudi, kama tunasoma kitabu kile Zaburi 51, hatusomi kusoma tu, ina maana yake. Na tunaisoma kila siku katika kufungua kuomba msamaha. Daudi alisema, mimba yangu ilichukuliwa katika hatia, haujulikani jinsi uliozaa. Dozi wako ndio kutafuta madawa ili upatikane wewe, haujui. Daudi alitambua hilo. Mama yangu na baba yangu alikuwa katika hatia, alikuwa katika njia mbaya, labda alizini, labda fulani, asijui. Naomba nitakase, unisafishe. Anaomba huruma mbele za Bwana. Alifanya Uzinzi na mke wa mjeshi wake, lakini alijitambua, anaomba msamaha, naomba nisafishe kwa hisopo ya damu ya Yesu Kristo. Na kama bado haujatambua kuomba Mungu msamaha, bado hujaishi maisha utakatifu. Bwana tuhurumie sana. Ni ngumu sana kumwambia mwenzako samehe, lakini wewe umesamehe wangapi? Wewe unaangalia umesamehe wangapi? Ni rahisi sana kushauri. Unajua sisi wa Kristo ndio hivyo, tusameane, tufanye hivi. Umesamehe wangapi? Daudi, Mungu anasema moyo wa Daudi umenifurahisha mimi Mungu.
Naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa matoleo kutoka juu ya madhabahu. Akaligusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Amen. Hebu tujiulize kwanza hapo, Isaya alifanya nini? Isaya hakuwa anaongea, alikuwa anafanya nini? Mtu akunipa jibu. Maneno haya Isaya anasema, ana maono aliyoyaona, ilikuwa anatafuta nini? Kutubu. Already. Mnaandika. Tupe. Isaya anatafuta nini hapo? Kama anatafuta apate kazi, apate overtime, apate pesa nyingi. Ilikuwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anatengeneza, sema ole wangu mimi kwa tabia nilizokuwa nazo za usutwa, kuchonganisha watu, kukaa kwenye mizaha kama zile basi kupendeza Mungu, tabia zangu mbaya. Anatengeneza maisha yake ili kuwa na ushirika na Mungu, kuishi maisha utakatifu. Na kuambia kwamba kama nimesema, kuikuwa kanisani miaka mingi sio utakatifu, kutoa sana sio utakatifu, kuimba sana sio utakatifu, kuhubiri sana sio utakatifu, kuwa mwalimu sio utakatifu. Utakatifu ni kujitenga na dhambi, na pale unapoanguka katika dhambi unatengeneza maisha yako ili uendelee kuwa utakatifu na uendelee kuwa na ushirika na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna njia nyingine ya kupata utakatifu pasipo kuomba toba, pasipo kuomba msamaha. Na kutubu ni kuacha. Na ndio maana Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Na hata Paulo alipokuwa mchawi baada ya kuokoka akaishi maisha ya utakatifu. Paulo akasema mnifuate mimi kama nilivyo. Ndio Paulo hakuzini, Paulo hakuiba, Paulo hakutetana, Paulo hakuchukiana, Paulo hakuwa na ukabila. Aliishi maisha ya utakatifu na anaambia watu ishi maisha kama mimi nilivyo na jinsi Mungu alivyo. Anaingia sehemu moja kwa mfalme Agripa, anamhubiri Agripa. Agripa anasema, Paulo, kwa maneno machache hayo unataka niwe Mkristo? Haleluya! Kwa maneno machache tu hayo tena niwe Mkristo? Hebu tusomee baba Matendo ya Mitume, tupaone, tusiongee kwa kinywa tu.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume sura yake 28, 26, sura 26 mstari wa 10 28. Inasema nini?
mstari wa 10.
26, 28. 26, 28.
Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaosikia leo wawe kama mimi, isipokuwa visivyo hivi.
Amen. Paulo anamwambia Agripa, kumbe kuhubiri sana au kuomba sana kumbe ni kipaji sawa, lakini si kuishi utakatifu.
Mkristo. Bwana anamwambia yakiwa machache, yakiwa mengi, na si Agripa tu, na wengine wote waishi maisha ya Ukristo, maisha ya utakatifu. Haleluya. Ndugu yangu, hata kutembea kwetu tufanane na Kristo, kuishi kwetu, kusema kwetu, tuishi maisha ya Ukristo. Hata watu wakushuhudie, na hata wasikushuhudie watu, wanadamu ni wanadamu tu, wasikushuhudie, lakini Mungu akushuhudie, aseme Mama Sergino ni chombo changu. Haleluya. Ni chombo changu, na atajivunia kuitwa chombo changu kwa maisha unayoishi kwa jamii na kwa Wakristo wenzako, na Mungu naye akufurahie. Maana tukipasua mioyo ya watu hapa, tukiangalia, maana moni sanduku, hata hapa nahubiri hapo unasema vibaya huko. Tunapata nena kabisa, malize, kuna meza ya Bwana tu na kufua. Leo jioni Jumapili leo. Bwana tuhurumie sana. Matendo, hakuna injili nyingine kwanza matendo. Leo tumewavunja watu yuko nje kwa tabia zetu. Angalia Wakristo wa leo. Angalia Wakristo wa leo. Angalia Wakristo wa leo. Juu ya tabia zetu, mwenendo wetu, bado tunakaa makundi ya ulevi, bado tunakaa makundi ya kutetana, bado tunakaa makundi ya kutafuta kutuma pesa Afrika, kutafuta madawa mailizi. Na labda hata wengine wana mailizi hapa. Wengine wamechoma chai hapa madawa. Hapo taka Mungu akufanyie nini? Na bado unamkana kwa utakatifu wake. Lakini watu wanakushuhudia, fulani ni mtumishi wa Mungu fulani, akiimba hivi, roho wa Mungu inashuka. Si roho wa Mungu, roho mapepo inashuka. Roho wa Mungu inashuka mahali pako watu wanaishi maisha utakatifu, wasiokuwa na chuki. Kulinda utakatifu wetu. Kulinda utakatifu wetu. Ufunuo 22:11 inasema nini?
Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mwenye mtakatifu na azidi kutakaswa.
Sikia mafunuo ya Mungu au jifunua. Kama unadhulumu tu, dhulumu sana, tujue kazi yako wewe ni mtu wa kudhulumu tu. Tuikwambie tu pata dola ngapi hivi usio tukituma kwenda kanunua hapa huko, soda zile zimeenda zimepotea tu. Hii ndio kazi yako kudhulumu watu. Kama ni kahaba, uwe kahaba tu, tujue wewe ni malaya. Pale Tanzania kuna sehemu usiku Dar es Salaam, sehemu gani? Zipo nyingi, kuna sehemu maalum kabisa. Kigamboni, hapana Kigamboni, Kinondoni. Kinondoni ndiye sehemu maalum zaidi, sehemu zipo nyingi, lakini pale nenda tu kwanza saa 3 usiku au saa 6 wako wanajiuza. Yaani yuko tayari utakuta binti huyu binti alizaliwa au kuzaliwa, kila anajiuza tu, ndiye kazi yake amechagua. Kwenye mabaa kama ni mlevi, kunywa pombe, hakuna kuficha ficha, kuna kuemea kule sokoni na mifuko, lakini na mikate, kumbe ni chupa za pombe. Bwana tuhurumie sana. Wewe nunua tu, usifiche. Mchungaji anakuja unaficha. Kuna sehemu moja siku hizi wanaweka kwenye machupa ya maji. Nafikiri chupa ya maji. Kila siku maji. Jua pili joto ili maji tu. Wewe mlevi wewe, koma katika jina la Yesu. Unaficha nini? Kunywa hadharani watu wakujue huyu ni mlevi, ndio kazi yake. Bwana tuhurumie sana. Kama mwanamke ni malaya au mwanaume ni malaya, sasa mimi ni malaya natafuta wanawake. Sio unaacha mke wako unaenda kucheat huko. Utanazo siku kinazo unajua panya kiko kwenye mtego, macho kiko kwenye macho. Sio kunazo unakuwa hivi kwenye mtego.
Na mwenye haki azidi kuwa mwenye haki. Kama wewe ni mwenye haki, ni Mkristo, kuwa mwenye haki tete. Haleluya. Oh, mke wangu kwa mwanamke mzuri sana, mbele ya Mungu sana. Aje mshambulie kwanza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mwenye haki, uwe mwenye haki. Na ukiwa mwenye haki, ndio yako inakuwa ndio. Na usiangalie eti wingi wa watu, hata watu waende wote upande wako. Ukiwa na haki sasa, mimi ni hapa kitete, ni hivi ni hivi, sio wako hivi. Lakini leo watu tumekuwa vigeugeu. Leo nasema ndio, kesho nageuka. Ndio kule mwimbaji yule, yule mtu anaabudu yule. Tuendelee kuchunga haki zetu. Na mchafu azidi kujichafue sana. Usiogope mchungaji, usiogope si nani, wewe fanya tu. Na matokeo yake kuna mshahara wake. Utavuna. Na mtakatifu aendelee kujitakasa. Haleluya. Ndugu yangu, ichunguze maisha yako. Jiangalie. Haujui kalenda yako, haujui siku yako. Tuache kujivunia kukaa makanisa miaka mingi. Tuache kujivunia vipawa tulivyopata. Ni zawadi tu. Ni zawadi. Hiyo kazi nzuri na Mungu, lakini unapokosea ile zawadi itabaki ni zawadi tu. Hapo nijivunia mimi nikiomba naombea watu sana pona. Mimi nikihubiri, mimi mwalimu mzuri sana mimi. Mwalimu gani mzuri? Ushakosea. Uzuri wako ni Mungu anajua. Na sisi walioko hivi tunaona kweli huyu ijapokuwa na vitu vya ndani, lakini huyu kuna kitu fulani. Matendo yako yatashuhudia. Linda utakatifu wako. Tate. Bwana asifiwe. Linda utakatifu wako. Ili siku moja umuone Mungu. Amen. Verse ya mwisho, Luka 2:52.
Kitabu cha Luka sura ya 2 52, neno la Bwana linasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Naye Yesu akaendelea kukua kimo na hekima kutoka kwa Mungu. Unapoishi maisha takatifu utakuwa na hekima ya kuamua jambo fulani, ya kuamua maisha nimtumikie Mungu au nimtumikie shetani. Maana unapotumika, unaposema uongo, unapochonganisha, unapokuwa mwizi, unapokuwa na usuto, unapokuwa na kiburi, unapokuwa na dharau, unapokuwa na jambo lolote lile, wewe ni agent wa shetani, wewe ni nakala wa shetani. Lakini unapokuwa unamtumikia Mungu kwa kuogopa yote hayo, wewe Biblia inasema kwamba sisi ni manakili wa siri za mbinguni. Wakili ni mtu ameaminika, ni mtu anajua sheria, na sisi ni mawakili wa Kristo wa kujua siri za mbinguni. Hautakuwa wakili wa Mungu wakati bado. Unajua shetani kuna vitu, kuna wafuasi wa Kristo anasema wewe amezidi huyu, ashieta huyu ni hatari. Wapo kanisani unakuta vitambaa virefu sana, kila siku suti, makola, hizi kola hizi zitatunyonga wachungaji. Utakola nyeupe hapa, haleluya haleluya. Lakini huko unapotoka vitu vya ajabu unafanya, na labda kwenye koti yako kuna irizi, kuna madawa. Lakini wanadamu wanapiga makofi tu, ile kanisa ile mtumishi kuna moto pale. Moto gani? Moto wa shetani. Sasa moto unapowaka msitu, unaunguza nyoka, unaunguza miti mibichi. Kila siku kila moto wa Mungu, kila moto wa Mungu hapana. Lakini alikuwa na kumpendeza Mungu na wanadamu. Hata wanadamu wakuchukie, lakini ishi maisha Mungu akupige saluti. Haleluya. Mungu akupige saluti. Mungu akufurahie, atakupigia saluti wakati unapoishi maisha takatifu.
Muda tunao ni muda mkali sana. Dona, endelea kuishi maisha takatifu. Basi ishi maisha takatifu. Vijana wangu, tuishi maisha takatifu. Wakristo tuishi maisha takatifu ili majina yetu yaandikwe kitabu cha uzima. Jina lako litaandikwa kitabu cha uzima wakati unaishi maisha takatifu, maisha ya unyenyekevu, maisha ya kutii sheria za Mungu, maisha ya upendo, maisha ya kutembea pamoja kama wana wa Mungu. Na Mungu atakufurahia, Mungu atakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba tuwe kanisa lenye kuwa safi, lisiokuwa na kunyanzi na mawa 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 mawa. Tusiwe na alama yoyote, tusiwe watu, acha watu walaumu, lakini kanisa ni wewe. Acha watu wakulaumu, lakini Mungu aseme si chombo chako. Mafalme, Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa unasikia neno? Twende tukaishi maisha takatifu, tulinde maisha takatifu. Utakatifu hauko kwenye vitambaa, utakatifu hauko kwenye kutoa sana au kuhubiri sana. Utakatifu ni kuweza kujichunguza na kujitambua. Na utaendelea kusema kuna gharama ya utakatifu: kujitoa mwenyewe, kujichunguza, kusamehe watu, na pia uwe mtu wa kuomba. Unajua watu wametetema kuna kundi waombaji, wale waombaji, hakuna kundi la waombaji. Ukishaokoka tu kikiri Yesu kuwa Bwana wa maisha yako, uko muombaji. Na muombaji ni mtu anakaa maisha ya kujilinda. Unaweza kutamani ndio, unafanya dhambi ndio, lakini ile dhambi isikumezi, isikuangushe. Inuka tena, tengeneza ili umsogelee Mungu, ili utembee na Mungu, ili uwe na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watu wa kujioji na kujiangalia. Tuwe watu wa kusamehe watu na kuachilia. Tuwe watu wa kutendea watu mema. Tuwe watu wa kusoma neno la Mungu na kuliishi. Neno la Mungu na kuliishi. Napenda kusema msemo sana, kila mara sitaacha kusema msemo huu. Watu wengi tumejaa maandiko, hatuna neno. Watemwe, washa sabato. Au unajua kitu kingine kusema. Unakuta hao watumishi wa mitandao hao. Sasa anahubiri, anafundisha. Je, unajua imani yake huyo mtu? Imani yake unaijua? Maisha yake unayajua? Kila unakuwa mshabiki wake sana, alafu unakopi hata mahubiri yake. Ishi katika neno. Na Mungu anasema mpende adui wako kama nafsi yako. Na Mungu anasema kwamba tusiache kukusanyika. Na Mungu anasema hakuna Myunani wala Myahudi, sisi sote ni baba mmoja. Kwani chuki itoke wapi? Tuishi katika neno. Maandiko unasema vitu usioviishi, unajua Biblia kwanza Mwanzo mpaka Ufunuo, na ujaisoma sana hata mara tatu mara nne, lakini hayauishi maneno haya, bado mlevi na huko unatetea ulevi, kunywa kidogo si leo. Sasa unajua Paulo kumwambia Timotheo kunywa kidogo kwa nini? Na anajua hilo jambo. Kama Paulo alimwambia Timotheo unywe kidogo kidogo sana, haikuwa kidogo kidogo, kwa tatizo gani alikuwa nalo? Tatizo la tumbo, na ipate kuwa nini? Dawa imsaidie.
Tatizo gani na tumbo? Suri tukuombee basi hapa. Alafu ile kidogo, lakini sasa ukikuta kwako hivi leo kesho nitatuma Hamisi, nitaambia Hamisi nitasema majina ya Kristo wote hapa. Alafu kesho Hamisi apite kwenye trash kila Mkristo. Trash. Trash kila Mkristo. Atoa machupa yako pale. Chupa 10, 20. Sasa Timotheo akwambia chupa 20, chupa 2, kidogo ni matatizo. Bwana atuhurumie sana. Unachafua. Paulo akasema Korinto wa kwanza sura 3 na 16, nyinyi hamjui miili yenu ni hekalu takatifu. Unachafua kilevi, pombe inanuka. Mimi nilikunywa pombe sana na niliuza pombe sana. Eba, sikia mwenzako amekunywa, inanukaga pombe. Hapo komesha atapike sasa. Sio nilikunywa au katapikia mke wangu. Msituone hivi bwana, tumetoka mbali ndugu, tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Kama ni pombe tulikunywa pombe sana. Pombe za Kongo. Mwanza kulikuwa pombe moja ina pombe ya mavi. Nilikunywa Kongo ya mavi. Tunakunywa pale. Hapo ndio uko starehe. Bwana atuhurumie sana. Tumetoka mbali kwa kufikia hapa. Unafanya kwa siri na kitu. Mimi tunafanya siri kwa hadharani. Hadharani wanione. Lakini unafanya kwa siri sio mazuri. Acha hizo njia, sio njia nzuri. Kesho yake utaingia pabaya. Mwili wako ni hekalu la Mtakatifu. Tunza mwili wako, tunza wokovu wako. Mtu unapoteza utakatifu juu ya simu, macho matatu na zini juu ya simu. Nipate simu macho matatu. Unamkana Yesu juu ya pesa, unamkana, unapoteza utakatifu wako. Na unakuja hapa nasi. Haleluya. Wewe siwezi jana wewe. Na kanisa hakuna utakatifu kanisani. Watu wanaingia kwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, hakuna kusikia utukufu wa Mungu, hakuna. Kanisa limekuwa kavu kama mti wa mbamba. Haleluya. Haleluya. Linda utakatifu, chunga utakatifu. Hakuna mtu atamwona Mungu pasipokuwa na utakatifu. Tuna daftari yetu, tuna watu zaidi ya 170. Lakini angalia wako wapi? Ukimpigia simu ukimfuata, unajua Amerika shida hivi na hivi. Sawa. Utaulizwa siku moja. Ili neno tulipata kwa bure, hautalisikia tena hili. Utalitafuta neno. Utafuta watumishi wa Mungu wakusaidie, hautawaona tena. Hautawaona. Linda utakatifu wako. Itakuwa ufunguo wa kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Na kabla ya kuomba, damu ya Yesu ndiyo inatakasa dhambi. Damu ya Yesu. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 13 mpaka 19 imesema tumekombolewa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu. Ukitubu unasamehewa na unaingia katika jina la utakatifu. Tukimbie dhambi, tuogope dhambi. Tusizame matope. Ukianguka unazama matope kabisa, hapana. Umeanguka ndio, umejikwaa, tengeneza na utubu ili uendelee kuwa na ushirika na Mungu. Mambo unayofanya kwa siri, hakuna mtu anakuona, lakini Mungu wako anakuona, na huyo Mungu anaweza hukumu siri zako zote. Kama unaishi maisha uchafu, mwambie Mungu kupitia damu yake ya mwana wa Yesu Kristo ikutakase, damu ya thamani, ili uitwe mtakatifu, uitwe mwana wa Mungu, uitwe Mkristo aliyekamilika, amefanana na Kristo. Mkristo ana sura mbili, Ana sura moja. Uwe safarini, uwe wapi, uwe kazini, ni sura ile ile ya Ukristo. Unalinda utakatifu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Karibu ndugu yangu, leo tuna ushirika wa meza ya Bwana. Tena maisha yako sio kutengeneza ushirika wa meza ya Bwana. Uwe na maisha yako ya kujiangalia kila wakati, kuishi maisha takatifu, na pale unapokosea mwambie Bwana akusamehe na uanze upya na Bwana. Karibu kwa maombi, jiombee mwenyewe, jiombee ule kusimama, ukaa chini, lakini omba, usinyamaze kimya, mwambie Bwana, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akuoshe kwa hisopo ya damu ya Yesu Kristo, ili akutakase kabisa, uishi maisha matakatifu, maisha yasiyokuwa na mawa, maisha ya kanisa iliyokuwa safi, isiyokuwa na madoa, tusiweze kuchafua. Na wakati umechafua, muombe Mungu toba, mwambie Bwana akusamehe. Umefanya mengi kwa siri, umechonganisha ndoa za watu, umechonganisha, umeiba sana, umelewa sana, umefanya mambo mengi. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusamehe kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia damu ya mwana kondoo iliyokuja kutakasa. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana, ninalia mbele zako, hata naongea maneno haya, hata mimi si mkamilifu Bwana, unanijua, unanitambua. Acha tuishi Bwana, tujitahidi kuishi maisha matakatifu, maisha kupendeza wewe. Natamani Bwana unitakase kwa mdomo wangu, kama ulivyosema Isaya. Isaya alisema, ole wangu mimi, oh, mwenye kinywa kibaya, nimechafuka Bwana, nimechafuka Bwana, kwa mambo mbalimbali, kwa tamaa za dunia, kwa hali mbalimbali za kusikia habari za watu. Baba, nimechangia mengi. Baba nisamehe, Baba nihurumie, nitakase Bwana. Baba yangu, ninaomba utakaso, ninaomba kusafishwa kwa hisopo ya damu ya Yesu Kristo. Baba yangu, ninaomba takasa maisha yangu, takasa tabia zangu. Acha Bwana, atapokuja bwana harusi, bwana harusi akute kanisa safi, kanisa isiyokuwa na madoa, kanisa ilikuwa safi. Bwana nisamehe, unihurumie. Baba, ondoa kiburi ndani yangu, ondoa ujanja ndani yangu, ondoa kila tabia mbaya. Natamani Mungu ukutane na mimi. Naomba Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ni ukombozi wangu. Acha niishi maisha matakatifu, maisha kupenda maadui zangu, maisha Bwana, siwezi kusonga mbele bila maadui. Lazima maadui wainuke na waone jinsi Mungu unavyonitumia, jinsi Mungu unavyonikumbuka. Baba, natamani kuishi maisha matakatifu. Natamani Bwana, hata Ya Bwana, najua umetengeneza maisha yako, usikwepe Mkristo. Hii ni ahadi tuliyoachiwa, tufanye hivi kwa kufanya nini?